Unahisi kwa nini bwana harusi mtarajiwa huyu aliona unafaa kuwa mke wake? Hebu unaweza ukajitolea sifa zako kidogo, labda watu Shilawadu wafahamu. Manake wako wengi na ametembea kweli kweli. Anaishi wapi saizi?
Anaishi Mwanza.
Wow, Mwanza ina Wasukuma, ina Wakurya, ina Wajita, ina a lot of people ambapo huenda unawazidi urembo, lakini kijana wetu ameona hapana, ataenda Kigoma na yupo binti ambaye nimempenda. Unahisi kwa nini? Maanake this time kuoa ni ushawishi, unajua? Yani saizi ya wanaume hawaoi tu, ushawishi wako, behavior, tabia yako, namna ambavyo mwanaume anakuwa created tunaita kwa kizungu, unaweza ukamtengeneza. Unahisi ni kwa nini labda unahisi wewe na sio mtu mwingine?
Mi naona kwanza ni mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu. Good. Swala, jibu la kwanza, Mungu ndio aliyepanga.
Mungu alikuwa amepanga.
Kitu kingine
Kitu cha pili,
mimi nafikiri useme Esther ni mrembo. Kubali bwana. Kitu cha pili jamani, bi harusi anahofia kusema ni mrembo. Kila mtu anatamani kupata mwanamke ambaye ni mzuri, lakini pia nikikuangalia by physical appearance ni binti unayosali. Nisikujibia, lakini nikijaribu kuangalia by facial expression naona kabisa kwamba ni binti fulani anasali. Anyway, labda watu wajue Esther ni nani, watu wafahamu. Kwani Esther una hasira?
Ninayo ila kiasi.
Okay, kumbe unayo kiasi. Umewahi kumkasirikia mchumba wako?
Ishawahi.
Okay, kati yako wewe na mchumba wako, yupi anawahi kukasirika?
Mi.